Mti huu hadi kufikia kugeuka kuwa jiwe, kuna prosesi nyingi ambazo zinakuwa zimepitiwa. Maanake asili ya eneo hili kuna mawe chini, kwa ule mchanganyiko, zile minerals ambazo zinapatikana ndani ya ardhini tokea kuota, kuanza kutengeneza mizizi, kukua huu mti, ni hatua ndefu sana imetumika. Sasa mpaka ifike miaka 50, 70, 100, 150 huko ndio unaweza kuweza kuona gogo lake.
Mimi hapa sijawahi kusikia mti ambao unaitwa mteteleka. Hilo jina ndo leo hii nalisikia. Huo mti utakuwa wa ajabu, sijawahi kuuona mti wa kugeuka kuwa jiwe.
Ule mti mimi nilikuwa na ufahamu kwa kuchochea kuni au kujengea nguzo shambani nani jikoni, ndio nilivyokuwa na ufahamu, ila sijaufahamu vitu vingine.
Tulivyokuwa tunapita mahali hapa tulikuwa tunaona hii mijuju, wataalamu wanasema kama ni mteteleka, lakini sifa ya mijuju hii hapa ni migumu sana, ambayo inajengea watu huwa.
Kama ni miti ipo mingi sana duniani, lakini miti hii inayogeuka kuwa mawe ni miti ambayo ina upekee zaidi. Sasa basi, ni hamu yetu wananchi waelewe kwamba hii miti inahifadhiwa kwa ajili pia hata ya utalii pia.